Mjomba, nafikiri kila familia ina mila na tamaduni zake na desturi, na hata sisi pia tuna desturi zetu na mila zetu. Sasa katika hili mjomba, nafikiri sitaki kuzunguka zunguka sana, maana muda umeenda, itakiwa nikueleze mapema, lakini nikajivuta. Mjomba, sisi pia kwenye familia yetu tuna miko yetu na huwa tunalipa madeni. Sasa kwa sababu tumechelewa mjomba, na sasa hivi muda wangu ni mdogo sana, yaani kilichobaki sasa hivi ni uhai wangu tu, kutokuwepo au kuwepo. Na hii ili mimi niendelee kuwepo hapa anko, lazima utafute njia na uziunganishe.
Anko, kiukweli nimejitahidi sana kuyaelewa maneno yako, lakini nilichobahatika ni kuyakariri tu. Umesema hutaki tena kunizungusha, lakini naona kila neno ambalo linatoka katika kinywa chako bado linakuwa ni fumbo kwa upande wangu. Umeongea kuhusu madeni na umeongea kuhusu njia. Kifupi umenichanganya, sijaelewa umemaanisha nini.
Anko, wewe nielewe tu, natakiwa kuitafuta njia na kuweza kuiunganisha, ndio kuninusuru mimi. Maisha yangu mimi sasa hivi yako mikononi mwako.
Anko, acha tu nijitahidi kukuelewa, kwa sababu wewe ndo mtu pekee ambaye mimi nimekubakiza katika maisha yangu. Naomba uniambie hiyo njia nitaipataje? Anko, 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 anko.
Unakimbia nini kijana? Na nini kinakufanya uchanganyikiwe?
Ukweli mzee wangu, mimi kinachonikimbiza hata sikijui. Alafu pia hata ninakoelekea sikujui pia. Lakini nimeambiwa nitafute njia ili niweze kuokoa maisha ya mjomba wangu.
Njia ya kuipata ni rahisi, kwa sababu kila mwanadamu ana asili yake inayobebwa na hatima yake. Njia unayoitaka ni rahisi tu na ipo huko unakoelekea.
Shukuru sana Mungu. Mzee asante. Ila naomba unielekeze naipataje hiyo njia? Naomba unielekeze. Mjomba wangu ananisubiri.
Una haraka sana kijana ya kujua. Njia unayopaswa si njia rahisi, inahitaji muunganiko wa damu.
Damu. Damu na njia vina mahusiano gani?
Mwelekeo ni huu huku, na utayari wako ndio nguzo muhimu. Nifuate kuonesha njia. Kijana, hapa ndipo ulipopaswa kufika ili ufanye kila kilicho muhimu ili kufikia lengo lako.
Ni sawa mzee, lakini hapa nilipo mbele yangu naviona vingi sana na havina umuhimu wowote kwangu. Tafadhali naomba unionyeshe hiyo njia ni ipi.
Siku zote mwanga huleta nuru na giza huleta hofu. Mara nyingi kupata unachokitaka kunahitaji muda, uvumilivu na mpango kazi. Kama nilivyokuambia awali, uvumilivu wako ndio msingi mkuu.
Kikweli mzee, mimi nipo tayari kwa lolote. Niko tayari kuvumilia
Hata kupoteza muda wangu pia. Niko tayari hata muda huu, na ndio maana nimefika na wewe mpaka sehemu hii. Naomba unionyeshe hiyo njia.
Nyumba ni ile pale. Ukifika usigonge mlango, na utakapoingia ndani uwe mwanaume, kwa sababu mwanaume hufanya mambo kwa busara.
Koleta, nakupenda.
Nakupenda pia.
Alafu nikwambie kitu. Unajua nimekumisi sana.
Unanimisi? Umemisi nini?
Yaani nimemisi vyote ulivyo navyo wewe. Au hujanimisi?
Nimekumisi sana.
Umenimisi? Hapo sawa. Alafu nina zawadi yako. Ila hiyo zawadi itakuwa surprise kwako.
Surprise? Ya lini?
Hiyo. Nadhani nitakuja nikupe siku ambayo umevaa shela.
Hiyo sherehe ni lini? Mwezi huu, mwaka huu?
Hiyo ni mipango ya Mungu. Ila wewe tujua kabisa kwamba siku ambayo nimevaa shela nachukua surprise yangu. Wewe unajua nini? Utajua siku hiyo.
Niambie bwana, ni lini? Na maana sio mwezi wala sio mwaka huu.
Nitapangaje? Mpaka Mungu wangu.
Haya bwana.
Nafurahi sana kuwa na wewe. Naona kama Mungu kaniona peke yangu dunia nzima. Kwa sababu yaani kanipatia kama mwanamke mwenye sifa. Koleta, ina maana wewe unataka uwe sababu ya kuifanya siku yangu inaharibika? Hakika nitamchukia sana yule mzee. Mimi nimemwambia nataka anionyeshe njia. Lakini kwa nini anionyeshe kitu cha ajabu ambacho mimi sikukitarajia? Koleta, kweli mimi nilikuwa nahitaji sana jibu kutoka kwako. Lakini kweli Koleta, mimi sikutarajia kama unaweza ukanipa jibu bovu kama hili.
Ndiyo, ni kweli Victor. Mimi pia nashangaa kwa sababu umejipa jibu la ndio wakati mwenye kutoa majibu ni mimi. Utanisamehe kwa hilo.
Sawa. Samanini. Kwa mimi nimekuja kuwaingilia nyinyi faragha. Naomba mnisamehe. Kwa sababu kitu ambacho mimi nilitarajia sicho ambacho nimekikuta. Sasa. Sorry.
Kuna kitu nitaka nikwambie, hicho kimoja. Jaribu unapoenda ndani kwa watu, jaribu kupiga hodi. Ndani kwa watu sio nyumba yako. Unapoingia humu unakuwa kama vile unataka kukojoa sasa. Basi kojoa. Jifunze kupiga hodi kwa watu. Sijui kama mnanielewa. Unapoingia humu unakuwa kama mwizi sasa. Wewe ni mwizi.
Kwa jinsi umri wako ulivyo, nina uhakika huelewi chochote kuhusiana na maumivu ambayo mimi nayapitia wakati huu. So, unapozungumza na mimi, make sure una balance mazungumzo yako. Mimi nimemlenga zaidi Koleta. Kwako nimeomba tu samahani. Alafu nimemwambia mimi sikuingia huku makusudi. Ni bahati mbaya. Nisamehe kwa hilo.
Samahani ya nini? Mimi nataka nirudie kile kile nilichokuambia. Unapoingia ndani kwa watu, piga hodi. Sio mwako. Na unaponiambia kwamba unaongea sijui unaongea na Koleta, unaongea na Koleta. Ni mwangu, sio mwa Koleta. Sijui unanielewa? Oya blaza, nitakufanya kitu kibaya. Muone kule sura kama makichaa tu.
Bro.
Kwamba kwangu mimi samahani simaanishi kwamba unanizidi kila kitu. Nimeomba samahani tu kwa ajili ya kuilinda na kuiheshimu heshima yako. Sasa kama unataka tufike mbali bro, niko tayari.
Victor. We Victor. Victor. Mara hii ushalala? Hebu twende, mimi tayari nishajiandaa. Victor, hebu acha utoto twende bana.
Samani, kwani wewe ni nani? Na hapa nipo wapi?
Victor. Wewe leo unaniuliza mimi dadako mimi nani kweli? Eti hapa ni wapi? Hapa si nyumbani? Kwamba umepasahau? Mimi na wewe tuna miadi kwamba twende unisindikize saluni, baada ya saluni twende kwa shangazi, baada ya kwa shangazi twende kwa mama mdogo, baada ya hapo ndo turudi nyumbani. Tena unaanza kuniuliza mimi nani hapa wapi? Hebu acha hizo mambo bana, twende.
Dadangu. Afu mimi na wewe tuna miadi ya kwenda saloni. Samani. Hapa nilipo mimi nina mawazo kibao sana. Alafu haya mambo ambayo unaniletea hapa naona kama unanichanganya tu. Samani.
Hapa ndo kwa shangazi. Umeniuliza maswali mengi sana kuhusu shangazi na tumeongea mengi mpaka mengine nimeshindwa kukujibu. Kwa hiyo kilichobaki hapa ni kuingia tu ndani basi.
Kiukweli nikipatazama sidhani kama nimewahi paona. Wala kumbukumbu zangu haziniambii kama nimewahi fika maeneo kama haya. Kila kitu ambacho kinanitokea siku yangu ya leo sikielewi, naona kigeni kabisa. Kiukweli kila ninapotazama sioni kama mimi nimewahi fika maeneo kama haya. Na hata nikijaribu kuvuta kumbukumbu zangu sikumbuki kabisa kama nimewahi ishi sehemu kama hii. Na kila kitu ambacho kinatokea katika siku yangu ya leo mimi sikielewi.
Yaani Victor, umechange. Yaani umechange. Maana au unatumia madawa kulevya au bangi. Yaani kila unaloongea mimi silielewi. Yaani wewe cha kufanya hapa sasa hivi ingia ndani, mimi baadaye nitakuja nikuone. Sijui umenielewa.
Yaani sio anti tu, hata wewe unazidi tu kunichanganya.
Oh.
Kwa sababu naona kabisa kama siku yangu ya leo imelaaniwa. Sijioni mtu mwenye bahati tangia nimeamka. Simjui anti wala sikujui wewe, wala sijui kitu chochote ambacho kinahusiana na mazingira haya.
Cha kufanya ingia ndani alafu tutajua.
Ehe, mwana mpotevu. Ulikuwa wapi? Maanake toka jana napiga simu zangu hata upokei. Hebu tazama kuku jinsi zilivyo. Kuku mpaka saa hizi hazijala chakula. Tazama mazingira.
Yaani mazingira ni machafu machafu machafu. Lakini wewe unajisikia amani tu na una relax tu. Ama kweli niamini dunia hii bwana. Mashujaa hamna katika dunia hii. Yaani huyu. Hebu tazama unavyonitazama.
Anti bana, usimgombeze sana. Nilikuwa naye.
Anti bwana, usimgombeze sana, nilikuwa naye. Kwa hiyo kama ulikuwa naye, kwa hiyo nishinda kuongea.
Sio kwamba ushinde kuongea.
Wewe tena naomba ukae hivyo hivyo kimya. Mimi naongea na Victor, siongei na wewe. Hebu tazama mazingira jinsi yalivyo machafu. Tazama kuku jinsi zilivyo. Hazijala mpaka muda huu. Anasema anti usimgombeze sana. Naomba ukae kimya. Unapoongea na mimi hapa, hebu fikiria unaongea na nani. Unashangaa nini? Nenda kae pale ule chakula. Aya, nenda kae pale.
Kwa hiyo umeamua kutumia nguvu zako za kishirikina kwa ajili ya kunileta sehemu ambayo mimi siijui, si ndio? Yaani kitu kidogo, mapenzi yamekufanya wewe unitoe kule sehemu ambayo mimi nimeishi, unanileta sehemu ambayo mimi siijui, alafu unaniambia eti mimi ndo sehemu ambayo mimi nimezaliwa, nimekulia. Shangazi, sijui Grace, hakuna yeyote ambaye namjua kati ya huyu. Mwanangu wewe, naomba unisaidie kitu kimoja. Unirudishe kule nilikotoka. La sivyo nitakuzingua.
Blaza, kitu ambacho wewe ukielewi na mimi sikielewi. Yaani hapa sielewi moja, mbili wala tatu.
Oe, mwanangu wewe, mimi masuala ya wewe unasema uelewi, mimi sitakuelewa kabisa. Hauwezi ukaniambia wewe uelewi wakati mimi najua kila kitu kimepangwa na wewe. Sababu wewe ndio mwanzilishi wa mambo yote haya. Wewe ndio sababu kubwa ya kufanya sisi tufike huku. Alafu unaniambia wewe hauelewi. Brother, mimi nimekwambia niombi. Naomba unirudishe kule nilikotoka, la sivyo nitakuzingua.
Blaza, mimi nadhani hapa sio pa kujaji maneno kama haya. Hapa ni pa kuangalia sisi tunaweza tukapataje suluhisho ya kuondoka hapa. Maana hapa hakuna anayeelewa.
Oe mwanangu wewe.
Nyie. Nini? Yaani kila siku nyie ni ugomvi tu ndani. Ugomvi hauishi humu ndani. Hivi mnadhani huko nje kote hakuna watu ila ni nyie tu. Mara Victor, mara Omoza. Mbona mnanichosha mimi? Mnanitakia nini? Au mnataka kuniua? Sinauliza nyie. Yaani mpaka nachoka. Yaani nimechoka. Yaani najisikia mpaka ni hovyo katika mwili wangu. Watazame kule. Kuanzia leo hii nyie watu wawili, sitaki kusikia chochote kinachohusu ugomvi ndani mwangu. Nadhani mmenielewa. Sio kwamba nyie mna akili timamu. Mna akili timamu kabisa na mnanielewa kabisa. Omoza, kuna mgeni wako nje anakutafuta huko.
Mgeni wangu?
Unajifanya uelewi au? Karibu chakula. Karibu ule.
Koleta. Kiukweli ni kwamba kadri ninavyozidi kukaa hapa ndio ninavyozidi kuchanganyikiwa. Yaani tulivyokuwa kule, tulivyokuwa hapa, nashangaa kuna lishangazi, yani sijui shangazi wa namna gani ile. Eti ananiamsha mimi nikale. Yaani nazidi kuchanganyikiwa. Shangazi wa namna gani? Alafu ananiambia kwamba kuna mtu anakuita pale nje. Na natoka nje ni wewe.
Alafu nikiangalia kwamba tulikotoka kule tulikuwa ugomvi mkubwa sana mimi na Victor. Ugomvi mkubwa. Lakini nashangaa nakuja huku wewe uelewi hii imekaaje?
Omoza, pale ndo kwenu na yule ndo shangazi yako na kila kitu unakifanyia pale penu, na mimi nimekuja kupitia pale. Alafu isitoshe unavyoongea kuhusu Victor, mbona Victor tuko sawa? Huenda ulikuwa unaota.
Mimi naotaje? Hiki kitu ambacho kipo ndo kipo kweli. Mimi sijaota chochote. Koleta, sijaota. Victor mimi na ugomvi naye.
Sasa kama ulikuwa uti basi huenda huko sawa.
Ni sawa. Lakini kule ulikuwa mpenzi wangu, tena mpenzi wangu naye kupenda, ambaye nilikuwa nakupenda sana. Na lakini nashangaa kwamba huku umekuwa kama rafiki yangu. Ila kiukweli mimi nakupenda sana. Koleta, mimi nakupenda.
Omoza, siku zote hisia ni zenye kupokelewa na kutunzwa. Kama unanipenda, mimi nani hata nisikupende? Nakupenda pia.
Auntie, samahani. Nilikuwa naomba nikuulize baadhi ya maswali kwa sababu mimi leo tangia pamekucha sielewi chochote.
Victor mwanangu, wewe uliza tu, hata usiogope. Mimi ndo baba yako, ndo mama yako. Kuuliza swali lolote lile unalojisikia wewe.
Auntie, nilikuwa naomba unielezee mimi jinsi nilivyo, kwa sababu mimi siku yangu ya leo siielewi kabisa.
Uelewe kivipi labda? Maana mwenyewe sikuelewi. Kama sasa siku yako ya leo uielewi. Yaani uelewe kivipi? Na unataka nikuelezee yani kiundani kivipi labda?
Kifupi auntie, mimi hapa nilipo mimi sielewi kama mimi ni huyu. Yaani sijielewi chochote. Sijui mimi ni nani. Sijui imekuwaje kwaje nipo hapa.
Victor bwana. Yaani wewe hujielewi. Wewe si ni Victor, msumbufu, mtoto mtukutu, ambao hutaki kurusha kuku kwa wakati. Sasa ukisema ujielewe, unataka nikueleze kusema wewe ni msumbufu au unataka nikueleze kivipi labda? Nikueleze toka ulipotoka tumboni mwa mama yako au sasa nikueleze nini?
Auntie, nahisi hauelewi mimi namaanisha nini. Wala sioni hayo maelezo ambayo unanipa kama ni maelezo ambayo yanatosheleza kwa ajili ya swali nililokuuliza. Mimi nahitaji tu unieleze ili mimi nijijue. Ni hicho tu.
Okay, sikia nikwambie kitu kimoja Victor. Wewe unaitwa Victor, mtoto wa Mzee Juma. Hata mtu leo akija akiniuliza kusema huyu anaitwa nani, tajibu tu kawaida tu, anaitwa Victor, mtoto wa Mzee Juma, amesoma shule ya mwaka Victor jamani, na ninakujua toka ukiwa tumboni mwa mama yako. Kwa nataka nikueleze nini? Au kuna kitu kingine unataka uelewe?
Kwani mamangu mimi ni nani?
Mama yako ni nani? Mama yako alikuwa anaitwa Anita. Lakini saizi hayupo. Na usitaki kujua mengi sana Victor. Na ukitaka kujua mengi yatakuumiza. Kuna swali lingine unataka kuniuliza? Hakuna swali lingine. Basi kama hakuna swali lingine mwanangu, mimi nashukuru sawa. Victor, mimi nishakwambia ndugu yangu. Yaani unaniacha mimi nyuma. Hebu tazama makorongo yote haya. Haya kwa mfano mimi nikianguka, nikifika kwenye makorongo haya, hebu Hebu tazama miguu yangu. Miguu yangu yenyewe mibovu hii. Yaani sio ndani nikwambia, kila siku nakwambia swala kuniacha mimi nyuma, lakini bado wapi hutaki kunielewa. Hebu mtazame. Mimi naongea, huna hata shida na mimi. Kwa hiyo unataka niongee na nani? Victor. Oh, kumbe. Victor, umemwona yule mwanamke yule? Yule mwanamke anakupenda sana. Na anakuelewa sana Victor. Pia anakuheshimu sana yule mwanamke. Ila ushachezea bahati. Yule ndugu yako yule na yule mwanamke alishaingiza miguu yote kwa yule ndugu yako yule. Kwa hiyo ushachezea bahati. Hakuna jinsi Victor.
Anti, kikweli mimi katika maisha yangu nimejifunza vitu vikuu viwili tu. Kitu cha kwanza ni pesa. Anti, mimi najua pesa hairogwi. Halafu kitu cha mwisho ni mapenzi. Anti, mapenzi hayalazimishwi.
Victor, safari yetu ni ndefu sana. Tulikotoka ni mbali na tunakoelekea ni mbali sana. Hebu tuondoke, achana haya mambo. Utaumia tu wewe. Tuondoke nayo, achana nao hawa. Twende zetu.
Mimi nashangaa. Hivi kwa nini katika maisha yangu kumetokea vitu ambavyo havina sababu wala msingi wa aina yoyote, mpaka vinanifanya mimi nashindwa kuelewa natakiwa niishi namna gani?
Kijana, unapenda sana kujiuliza kuhusu maisha, lakini tambua maisha yanawekwa sawa na misingi ya dini.
Shikamoo mzee. Kwanza nafurahi sana kuonana na wewe tena huku, kwa sababu nina uhakika nitakuwa nimepata majibu ya maswali yangu ambayo nilikuwa nikijiuliza kipindi chote.
Kijana, Mungu alituumba na asili zetu, lakini alitujengea desturi na mila zikawa ndani yetu. Ila ilipokuja dini tu, watu walistarabika na wakasahau asili zetu.
Nimekuelewa. Lakini mimi mzee, kitu pekee ambacho nahitaji kukijua kwa sasa, mimi ni nani?
Kijana, wewe si mti wa ajabu, ila ukoo wenu haupaswi kutengana, na iwapo ukitengana, unganishwa na njia. Lakini usijali kijana, nitawakutanisha na kijana wangu ambaye atawapeleka kwenye kikombe ambacho naamini kitawasaidia kuipata njia.
Kikombe?
Ndiyo.
Mbona umesimama? Na wakati unafahamu fika hatujamaliza safari yetu.
Victor, yaani mimi hapa kichwani na mambo mengi mengi mengi, nashindwa kupata utatuzi kabisa. Yaani safari yangu siielewi. Yaani naona kabisa safari haina mwisho. Afu mzee ameongea maneno mengi sana.
Hivi wewe unamuelewa yule mzee? Afu unamwamini?
Omoza, hayo yote ambayo wewe unayaongea mimi yalinitokea hapo nyuma kabla, pindi akati nafika huku kwa mara ya kwanza. Lakini kwa sasa kila neno ambalo linatoka kwa mzee mimi kwangu huwa linakaa kwenye akili yangu vizuri kabisa, kwa sababu mpaka saizi ninaamini kwamba kila kijana ni lazima afike uzeeni, na ninachoamini wazee wengi huwa wanakuwa na busara, japo sio kila mzee, kwa sababu hata wapuuzi nao huwa wanazeeka. Ila mzee huyu mimi naona kila kitu kwake ni kitu chenye maana na ni mzee mwenye busara. Alafu isitoshe, mzee nilikutana naye kabla hata sisi hatujaja huku, na nimekutana naye huku pia. Ninaamini kabisa kwamba yeye ana uwezo wa kutufanya sisi tukarudi kule ambako tumetoka. Kiufupi mimi namwamini sana mzee.
Sawa, upo sahihi. Vipi kuhusu huyu kijana wake? Maana huyu kijana wake hata muonekano wake haueleweki kabisa. Yaani yupo yupo tu na anakotupeleka hatufiki.
Mimi nadhani wewe tu ndo mwenye mashaka, kwa sababu nishaisikia msemo kwamba pindi uanzapo hatua moja, hatua ya pili hufuata baada ya kuwa umefikiri wapi unapoelekea. Sasa mimi tayari nishajua nahitaji msaada kutoka kwa mzee ili tupate kurudi kule ambako tumetoka. Na mzee yeye ametukabidhi kijana wake. So nadhani ni lazima nimwamini kijana wake pia, kwa sababu tayari nishaamini mzee ana uwezo mkubwa sana wa kutusaidia sisi turudi kule ambako tumetoka. Alafu pia anatuacha. So inatakiwa tufike haraka.
Vijana, tuko nje ya muda na naona mnasimama sana. Yatakuwa tufike ile sehemu kabla jua halijapinduka.
Blaza, mbona tuingiza tena polini sasa? Huku ni polini. Yaani huko uliko tutoa huko ni mbali, tumepandisha milima na mabonde, tumechoka, miguu inauma. Watoto wa town sisi tunavimba, hapo unakuja kututembeza, unatuingiza polini. Unataka tufanye nini?
Uvumilivu ula mbivu, na maji ukishafulia nguo lazima uyaoge.
Afu Moza, muda mwingine huo unajaribu kuyahifadhi maneno yako, kwa sababu hiyo itakusaidia. Utaongea maneno ya muhimu tu kuliko ukiwa unaropoka. Utaongea vitu vingi na vitakuwa ni vya kipumbavu. Mimi najua mimi na wewe tuna uhitaji sana wa kurudi kule tulikotoka, kwa sababu huku sio sehemu yetu sahihi. Kwa jaribu kuvumilia kidogo, walau hata kidogo tu, tufike katika nia yetu.
Sasa mbona unatuacha sasa? Unataka nini sasa? Unatuacha.
Tushafika. Kikombe hiki hapa.
Kikombe kiko wapi? Mbona hatukioni?
Inaonekana damu zenu zimeendana. Na tutakuwa turudi kwa mzee ili akawape msaada wa mwisho uliobaki.
Poleni kwa safari, Lakini hongereni kwa kupata kikombe.
Sawa mzee, lakini safari ilikuwa ni ndefu sana. Yaani imetuchosha kiukweli.
Sawa vijana, lakini katika maisha yetu tunapaswa kujua namna ya kupokea ukweli. Lakini ni lazima mjue hakuna mtu mwenye haki ya kuchagua ni wapi azaliwe au azaliwe kwenye ukoo gani au wapi afiwe.
Mzee, nimeshindwa kabisa kuelewa maneno yako yanamaanisha nini.
Ninamaanisha chukueni hizo karatasi nyeupe, mzitie kwenye maji hayo hapo, na majibu yenu mtayapata hapa hapa. Hayo majibu yanamaanisha kwamba nyinyi ni ndugu wa damu.
Yaani mimi na huyu ni ndugu.
Ndiyo,
Hapana mzee wangu, hicho ni kitu ambacho hakiwezekani. Yaani mimi na huyu tu tumeshia damu. Hamna mzee, haipo, hakipo kitu kama hicho katika ulimwengu huu.
nadhani mmeshaipata njia. Sasa ni wakati wa kurudi nyumbani, yaani asili yenu imewakutanisha.
Ni hatua ya mwisho tuliobakiwa nayo. Ila pia niwape pole sana. Pia niwape hongera sana, kwa sababu mlionyesha moyo wa tofauti sana mpaka mmefanikiwa. Mngekuwa mna moyo wa kukata tamaa, natumai tusingefika hapa. Mimi nawaaga kwa sababu hatutaonana tena. Wote leo mnaondoka.
Kama mimi ndugu yangu nimekimisi sana kitanda changu, na kuna watu wengi sana nataka nikakutane nao, nilikuwa na madili nao, yani nafurahi sana nikirudi nyumbani.
Kiukweli mimi nimefurahishwa na kila kitu kilichotokea huko, na nahisi nitaendelea kujivunia kwa kuwa nimekuwa mimi mmoja, ila nimeishi maisha mawili tofauti. Nafurahi pia kwa kuwa nimejifunza mambo mengi sana toka nimefika huko, na kila mtu ambaye nilikuwa nikikutana naye nimeishi naye maisha mazuri na wameishi wakinipenda vile vile. Kwa kila kitu kwangu huku kimekuwa ni chenye furaha. Hata nitakaporudi nahisi nitajivunia sana.
Muwe na safari njema. Ila niwasihi kitu kimoja. Kumbukeni kwamba nyie ni ndugu na nyie wawili ndo njia.
Yanko hilo. Jembe la majembe. Vipi?
Anko, ina maana unajua kila kitu kilichotokea?
Nilikuwa najua. Lakini ilikuwa lazima nikuache uende ukaone ili ujifunze taratibu na mila zikoje. Sasa hapo ndio umekamilika kwa anko. Uone hata mimi nilivyo. Umeninusuru mimi, lakini pia umenusuru pia familia. Pia umekuwa mtu kamili sasa anko. Haya, mwenzio yuko wapi?
Omoza nimeachana naye huko, kuna mambo amesema anaenda kuyafuatilia, then atakuja. Lakini pia nimefurahi kumjua. Licha ya hivyo ni kwamba Omoza kiukweli ni mwongo mwongo sana. Yaani ni mtu ambaye akiongea neno hauwezi kumwamini.
Aha. Anko, mimi nimefurahi sana. Nafikiri pia utakuwa umejifunza mambo mengi sana kupitia taratibu na mazingira ya watu jinsi wanavyoishi. Unajua kila familia anko lazima iwe na mila zake. Kama familia haina mila, kama familia haina desturi, haiwezi kuwa imekamilika. Sasa hapo anko ndio umekamilika. Hapo sasa ndio umekuwa mtu kamili. Sema wewe mwenyewe hujioni kama kuna vitu vimeongezeka hivi.
Sawa. Nashukuru sana.
Huo ndio ujana sasa. Na hivyo ndivyo ambavyo natakiwa muwe mnaishi. Unajua mkiishi kwa kuelewana, ukiishi na mtu ndio unaweza kumjua na ndio unajua mapungufu yake yako wapi. Na hiyo sasa ndio maisha anko. Ndio maana unapokuwa na mtu mwingine unajifunza kwa sababu hujalelewa naye, hujaishi naye kwenye familia. Usielewa sijui yangu. Hilo sasa hilo ndio lenyewe. Basi twende nyumbani yangu.
Odi. Odi. Odi.
Karibu. Omoza, nimeshtuka kukuona. Kwani nyinyi ni wachawi? Mbona mlivyopotea pale mimi hata sikuelewi.
Oleta. Sisi sio wachawi, bali kuna sehemu tulikuwa tumeenda. Hadi nilivyoenda kule nilikuwa sielewi, nimekuja kuelewa baadaye kuwa kwamba tunatafuta ni njia. Na huwezi kuamini toka tumefika kule ni mambo mengi sana nimekutana nayo. Huwezi kuamini nimekutana na shangazi. Yaani sio shangazi yangu lakini nimekutana naye. Alafu tulikuwa tunakaa kwenye nyumba kubwa, yaani yenye thamani hata hii nyumba sijaiiona kweli. Yaani ni sehemu moja ya ajabu, nimeenjoy maisha. Yaani nimefurahi, nilipendezewa na mazingira ya kule Koleta. Na huwezi kuamini kwamba nimekutana na wewe na ulikuwa unijui kabisa, na kuelezea kila kitu unaniambia ni ndoto, ni ndoto.
Uliniona mimi? Jamani, mimi na huko kwa uliko wapi na wapi? Mimi muda wote niko humu ndani.
Ndiyo nilikutana na wewe. Na huwezi kuamini kwamba ulikuwa unijui, ila kwa muda mchache ambao nimekutana na wewe tumefanya mambo mengi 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 mpaka siwezi kuelezea.
Sio mbaya, kwa kuwa umesharudi nilikuwa na hofu sana. Mimi siwezi kutoka, mama ameniachia mtoto. Karibu. Mtoto. Karibu.
Natamani sana kuingia ndani, lakini nikiingia nitakuwa na deni kwa sababu kuna ndugu zangu wengi sana nataka kukutana nao leo. Na kuhakikishia nikishaenda hivi nitarudi kwa ajili yako.
Karibu.
Aya, mimi naenda basi.
Bye.
Aya, bye.
Mimi nimefurahi sana kwanza kuona tukiwa hapa. Wote tuko pamoja. Nimefurahi sana sana. Lakini mjomba, kwanza nikulaumu. Kwa nini ulipotoka safari yako ukuja kuniona ukaanza kwenda kwa mambo yako?
Kuna kitu nilikuwa nimeenda kukiona mara moja. Ni kitu ambacho kinanipaga furaha sana nikikiona. Ni dhahabu sio dhahabu, almasi sio almasi. Yaani kinanipa faraja sana moyoni kwangu.
Yangu atakuwa mambo ya wanawake wanawake hao. Uko huu.
Lakini pia mimi nafurahi kwa kuwa tayari tushafahamiana kuwa sisi ni ndugu. Pia namuomba Mungu atusaidie tu Vile vitu ambavyo vilikuwa vinatokea kati yetu visiendelee kutokea tena. Na mimi nilikuwa napendelea ndugu yangu ungeweza kuhamisha vitu kutoka kule na uvilete hapa ili tuendelee kuishi kwa pamoja kama familia. Nadhani hiyo itakuwa poa zaidi.
Hilo jambo linawezekana. Lakini kwa sasa naona kwa upande wangu linakuwa linashindikana kwa sababu nimeshajiwekea mfumo tayari wa maisha yangu. Siwezi kutoka kwangu alafu nikarudi nyumbani, inakuwa sio kitu kizuri. Bora nikawa nakaa kule, then nikawa nakuja kuwasalimia.
Mjomba. Leo karibia nyumbani ambapo unaona hata mimi mjomba wako hapa niko Aroni. Yule mwanamke ambaye mlimuona kwenye njozi kule, mliomuona kule, yule ndo alikuwa shangazi yenu. Kwa ndo maana mnaona hapa wanasema mjomba vipi, mbona hatumuelewi? Yule ndo alikuwa shangazi yenu, bahati mbaya ametangulia mbele ya haki. Ndio maana mnaona mjomba wenu hapa niko single. Kwa mjomba nao ungekuja hapo, changamshe changamshe mjomba. Eh? Au hujapenda kwa uwepo wetu wote?
Mjomba,
Ni sawa, lakini so unajua ndugu yangu ni mwongo mwongo sana. So asiwe anatoka huko anakuja huko aanza kuleta masuala yake ya uongo uongo. Au apate njaa ndo aanzage kuja. Hiyo haitakuwa poa. Kiufupi mimi nafurahishwa na kila kitu. Na nafurahi kuwaona nyinyi mkiwa pamoja. Ila napenda tu niwaombe kitu kimoja. Msije mkaipoteza furaha kwa kuikaribisha chuki. Na msije mkaipoteza heshima kwa makosa madogo madogo kwa sababu ya fedhea. Nafurahi kwa kuwa tumerudi wote na maisha yetu yanaendelea. Nafurahi kwa kuwa kule tulikwenda kumetufanya sisi tujuane kwa mimi na wewe ni ndugu. Kwa kuanzia sasa maisha yetu yanaweza yakaendelea, na sidhani kama mimi naweza nikawa kikwazo tena katika mapenzi yenu.
mimi mwenyewe pia nimefurahi sana kakaangu. Hii ni lazima familia yoyote ingepata furaha kama hii, kwa sababu ni mfano mkubwa sasa sisi dunia nzima. Yaani ni kitu ambacho sijawahi kukipanga wala kukitegemea kitakuja kunitokea katika maisha yangu. Na nadhani unakumbuka mzee aliongea nini mara ya mwisho. Mzee alisema mwanaume huwa anafanya vitu kwa busara. Na wewe sasa hivi umekuwa mwanaume sasa.
Mi sina mengi ya kuongea, ila tu nashukuru kwa kuwa mmefika mwafaka na pia mmeniweka mimi kwenye amani. Hivyo tu.
Mimi nashukuru tu kwa sababu hata hivyo huko tulikokuwa nadhani nimejifunza mambo mengi sana. Na moja kati ya jambo ambalo nimejifunza ni kwamba mapenzi hayalazimishwi, na itaendelea kuwa hivyo kwamba hayatalazimishwa siku zote. Na kitu kingine ambacho nimejifunza ni kwamba binadamu yoyote pindi anapoianza hatua ya kwanza, hatua ya pili huwa inakuwa ni yenye faraja na furaha tele, tena yenye mafanikio. Kwa sababu mengi ya makosa anakuwa tayari ashajifunza nyuma na ameshayapita. So kadri anavyozidi kuendelea, anaendelea na mambo yake mengine bila makosa mengi. Lakini naombeni pia mimi niwaache, kwa sababu kuna baadhi ya mambo yatakuwa hayakwenda sawa pindi ambapo mimi sikuwepo. So kwa kuwa nimerudi, inabidi niende ili nikaweke kila kitu kiwe sawa. Naombeni niwaache sasa.
Kaka, natamani nikuahidi kitu. Endapo mimi na Koleta tukipata mtoto akiwa wa kiume, na kuahidi nitamuita jina lako, kwa sababu jina lako ni zuri sana.
Sawa. Nafurahi kusikia hivyo. Basi naombeni mimi niwaache kwa sababu nahisi yatakuwa mengi kiasi.